Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, Last BORN wa Yanga siku ya leo naona ni siku ya furaha na siku ya bahati kubwa sana kwa upande wa wanayanga. Hebu tuzungumzie mpira wa leo, tuizungumzie Ngao ya Jamii 2023, namna ambavyo Azam walikuwa, namna ambavyo Yanga mlikuwa siku ya leo.
Yanga leo tumekuwa na moment nzuri kiwanjani. Sidhani kama tumecheza mpira mkubwa kiasi hicho. Angalia kipindi cha kwanza tumekuwa na vipindi vya kupokezana kumiliki mpira. Kuna muda unaona Azam ana dominate, kuna muda unaona Yanga ana dominate. Yanga tulikuwa kipindi cha kwanza tukidominate mpira, unaona transition pass imetoka kwa Yao Yao tu inaenda kwa Joyce Lomalisa Mutambala, inaenda kwa Kennedy Musonda, the same inaenda kwa kina Max Nzengeli pia. Lakini muda Azam wana dominate, unaona kama wanaupozesha mchezo, inatoka kwa Faisal, inarudi sijui kwa Lusajo Mwaikenda, inarudi kwa goalkeeper. Kwa hiyo ni timu mbili zilizokuwa na mentality ya kupoza mpira na nyingine na mentality ya kutafuta goli la kuongoza utangulizi kwenye mchezo husika. Lakini chance tulizokuwa tumezipata kipindi cha kwanza, tungeweza kutumia chance hata angalau tatu katika tulizozipata, tungeweza kupata magoli mawili, lakini hatukuwa na umakini sana, hatukuwa serious reactive sana kwenye lango la mpinzani ambaye ni Azam. Mwisho wa siku kipindi cha kwanza kikaisha, mpira ukaisha bila bila, tukaenda mapumziko, tukarejea with the same energy.
Lakini tumeweza kuwaona timu zote kwa upande wa pili kama zilikuwa zinafungana kinamna fulani hivi. Tumeona Yanga wakiwa wakipanda, lakini kwa muda mwingine kama Azam wanajaribu kuzuia, lakini Azam nao walikuwa wanashindwa kupanda golini kwa mpinzani. Pengine labda kipi ambacho kimemfaidisha Yanga siku ya leo kuweza kutengeneza matokeo dakika za mwisho kabisa?
Ni quality, ni quality. Unajua Azam wana quality, lakini Yanga Afrika tuna quality kubwa. Angalia substitutions zilizofanyika. Kila siku watu wanamuimba Aziz Ki atakosa namba kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu ya sajili zilizofanyika. Watu wanamwangalia Zouzoua Pacome, wanaangalia kina Max Nzengeli, wanasema Aziz Ki atakosa namba. Mimi nimewaambia kikosi kilivyotoka, msibeze Aziz Ki kuanzia bench. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa. Form is temporary but class ni permanent. Ile ndo class ya Aziz Ki. Hahitaji dakika 90 kiwanjani aweze kutoa kiwango chake. Anasubiri moment mbili anaamua mchezo. Angalia dakika ya 80 sio na 80 ngapi ile sio 82, ana utulivu, anachekecha, anafunga goli zuri la Kideoni. Anampa confidence bwana mdogo Clement Mzize. Mzize kwanzia ameingia tulikuwa tunaona ana miss chance, lakini kwanzia ameingia Magician Stephane Aziz Ki tulikuwa tunaona goli, mpira mazingira ya goli kutokea muda wote. Na kweli magoli yametokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini kwenye eneo la umaliziaji Yanga Afrika bado kidogo kuna kitu bado hakijakaa vizuri. Leo umekutana na Azam FC wenye mistakes kibao golini kwao. Kuna muda kipa wao alikuwa anawachoma, kuna muda kina Lusajo alikuwa mawasiliano yanakufa na beki zake zinazomlinda. Kwa hiyo tunaweza kukutana na timu ngumu ambayo ina mabeki kama kina Haliba ya kina Josh Singida, usiwachukulie poa. Jeshi mimi naamini ni beki mzuri. Tunaweza kukutana na beki kama ule mpya wa Simba Chamalon. Kwa hiyo ni mabeki ambao hawakupi na mianya ya kufunga vile. Kuna chance alikuwa anapata Max Nzengeli miguu inashindwa kuclick. Kuna chance alikuwa anapata Crispin Ngushi kabla ya kufanywa substitution, miguu ilikuwa inashindwa tu kuclick. Kwa hiyo na imani kocha ameona shida iliyopo kwenye kwa mastrikers wake, wakirudi kujiandaa na mchezo wa finali, na imani mastriker watakuwa wamepikwa. Tumemiss mtu kama Hafiz Konikoni, hatujajua ni striker wa design gani, lakini kwa kumfuatilia YouTube tumemwona ni striker ambaye acrobatic anafunga, kichwa anafunga, kulia anafunga, kushoto anafunga. Kwa hiyo ni complete striker. Na katika mechi nilizokuwa namwangalia Hafiz kwenye chance tatu anafunga magoli mawili, kwenye chance tano anafunga matatu. Kwa hiyo ni striker ambaye hata Fiston tunamuimba kila siku, lakini alikuwa anakosa chance tano anafunga goli moja. Kwa hiyo ni muda tu ufike tumuone kwenye kikosi, lakini kwa Mzize ni big yes kwa umri aliokuwepo nao. Kwa kucheza na Azam FC kijana kama yule sio jambo dogo. Unakutana na mabeki kina aina ya kina na Lusajo Mwaikenda. Wachezaji wa Azam FC wamesajiliwa kwa pesa kubwa sana, wachezaji wakubwa Afrika. Lakini mtu kama Clement Mzize tumeona kuna attempt ameifanya imekula besela, goli alilofunga. Kwa hiyo ni mazingira tu ya kumwandaa bwana mdogo kwa ajili ya Yanga Afrika ya ijayo na timu ya taifa as well. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu Mwalimu Miguel Gamondi. Unapoona kocha mgeni anakuja anaacha mastrika wengine kwenye mchezo kama Azam FC, anamchukua Clement Mzize na Crispin Ngushi sana kwenye kikosi wamemwamini. Na imani bwana mdogo atalipa.
Boni, japo kwa uchache nataka tumzungumzie Faisal, yule ambaye alikuwa akijionyesha siku hii ya leo dhidi ya Young Africa. Faisal huyu yupoje?
Unajua Faisal bwana, Faisal miongoni mwa wachezaji wa mshikaji wangu. Simu ina tuendelee kumuelezea Faisal, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Faisal leo alikuwa mwanzoni kwenye dakika 10 alikuwa na mchezo mzuri. Akutana na zile moment kama alizokuwa anakutana nazo Yanga. Unajua Fiston hakukosea kusema Azam ni timu ambayo inakamia. Kuanzia dakika ya kwanza kiwanjani ulikuwa unaona timu ipi na mpira wa malengo, ipi inakamia. Kwa hiyo kuna moment Faisal atazimisi sana ndani ya Yanga. Yanga tulikuwa tunamwekea mazingira, pasi zinawekwa, Aucho anaweka, lakini pale Akaminko anataka aipush team.
Anataka timu ipate matokeo. Faisal zile moment anazozitegemea hazipo. Angalia leo one of the best performance Mudathiri haya. Unaweza kusema Mudathiri ndio Faisal. Alafu Mungu sio Asmani, magoli tuliofunga leo ndio aina ya magoli ya Faisal. Kwa hiyo Faisal sio hawezi kucheza mwenyewe kiwanjani. Yuko Azam, anahitaji Azam wamwekee, wampike vizuri Faisal aweze kupiga mashuti, lakini bila hizo jitihada huwezi ukamuona Faisal. Faisal mimi ni miongoni mwa wachezaji ambaye ni washikaji wangu. Juzi tulikuwa tuna chat hapa Instagram, kulikuwa kuna tukio la uzinduzi wa documentary. Faisal akaniambia, "Je, kijana unakuja Tanga?" Nikamwambia kaka nakuja Tanga lakini imani yangu ni ndogo. Huyu ni Faisal. Wa blue tick huyu hapa ni Faisal.
Okay, yes.
Ehe, akawa ananiambia baba mashuti yanakuja, lakini mimi kupitia media hii namwambia Faisal, uheshimu mpira, mpira dakika 90. Kilichotokea leo hata ungepewa mashuti 400 usingeweza kufunga goli. This is Young Africa anayekuja, walianza kutuwekea Singida, figisu zikapelekwa pelekwa hivi, akaletwa Azam. Tushacheza na huyo ambao mnamuuliza muulizia maswali Simba. Tumempiga karibu consecutive 2 season kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo yoyote aje Singida, aje Simba, au kama utataka kuwaleta Azam kwa kuwasukuma tu, nendeni mkacheze na Yanga finali.
Kwa mara pili.
Tunacheza nao leo, kesho asubuhi, mchana.
Bwana shukrani.
Ngoja nakuibia siri. Mchana unajua kuna watu wanajitekenya kwenye peji zao na kuchekesha. Hajasajiliwa wamefanya ya nini? Waliweka viingilio vya nini kama wachezaji hawajasajiliwa? Hata kama wangekuwa hawajasajiliwa, Mzize anacheza, anafunga.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.